Kuunganisha watu. Yaani just imagine unasikia beat inapiga, lakini wakati ambapo hata maneno yale huwezi kuelewa vizuri kwa sababu ya ile lyrics zimepangwa pale, unajipata tu mwenyewe tu umeungamana na yale maneno, basi unazidi kusonga mbele. Lyrics zina muhimu sana, muziki vile vile beat ina muhimu sana, producing inatokezea, inafanya mambo inakuwa ni mazuri sana. Na siku ya leo jamani, tunazidi kusonga mbele kwenye kipindi hiki cha Good Morning Africa, kipindi ambacho kinakuweka vizuri sana katika hatua hii ambapo ni siku ya Thursday namna hiyo unapo jibidiisha katika shughuli zako za maisha. Tunakuomba simama na kituo hiko msikilizaji, katika hatua ya kuweza kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri atakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza fanya hivyo kupitia paybill number ni 625 625, account number ni 012450 85 21 78 00 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, utamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vile vile ukweli na burudani. Hivi sasa tunaelekea kwenye sehemu ambayo ni bao la asubuhi, ambapo ninakuletea hatua nne za kuchagua njia nzuri ya kusambaza habari zako. Mimi ni mwanahabari, sio tena wa siku moja, mwanahabari wa miaka mingi sana. Yaani nikihesabu vidole miaka zaidi ya 22 kwenye tasnia hii wanahabari, naelewa habari ni nini na nafahamu kwa sababu mimi ni msomi wa masuala ya fasihi, historia na wanahabari, literature, history and communication. I'm a good student of history, literature and communication. Ninaelewa sana masuala tofauti sana yanayo husiana na maeneo hayo, na ninaishi kwa sababu ya hilo, na ndio maana wakati mwingine ukimpata kwamba mimi ni mwandishi ama unapata wakati mwingine nachambua, nafanya vitu kama vile ni vitu ambavyo nimevifanya kwa muda na uelewo wake. Na basi hivi leo nahisi kukupatia hatua nne za kuchagua njia nzuri ya kusambaza habari yako. Kitu cha kwanza ni kwamba angalia watu ulioitiwa. Kuna watu ambao umeweza kuitiwa. Kitu cha kwanza ni hicho. Kitu cha pili ni chombo, eneo lipi unaweza kuanza nalo kirahisi, maeneo ambayo unaweza kuanza nao kirahisi. Kitu cha tatu ni kwamba jenga uwezo wa kutumia njia ulioichagua. Jenga uwezo wa kutumia njia ulioichagua ni kitu ambacho nafaa uweze kufahamu. Kitu cha nne ni kwamba wekeza kwenye vifaa vyenye ubora. Lazima uwekeze kwenye vifaa vyenye ubora ili ule ujumbe uweze kufika. Sio kwamba utaamka tu na simu ambayo namna hiyo haina picha nzuri, alafu unasema kwamba basi ama hauna uelewa wa kuandika, alafu baadaye inakuwa ndio changamoto. Sasa ujumbe uko nao lakini hauwezi ukafika kwa mlengwa ipasavyo. Katika siku ya leo basi kwenye bao hili la asubuhi, wacha nikakupatia hatua ya nne. Wekeza kwenye vifaa vyenye ubora. Wekeza kwenye vifaa vyenye ubora. Hakikisha unawekeza kwenye vifaa vyenye ubora ili kutoa kitu chenye ubora. Kitu chenye ubora ni kitu cha thamani sana. Yaani ukiwa umejipanga, wekeza kwenye vifaa vyenye ubora ili kutoa kitu chenye ubora. Kama unaanza na mtandao unaotumia sauti, basi boresha vizuri vyombo vyako vya sauti. Vyombo vyako vya sauti vinakaa namna gani? Iwapo basi unataka kutumia maeneo ambayo ni ya sauti, vyombo vyako vya sauti vinakaa namna gani? Na kama unaanza na mtandao unaotupia picha zaidi, basi boresha kamera zako, na kama ni video, basi boresha kamera zako za video. Hivyo tu, just very simple like that. Kumbuka, kila kifaa unachonunua ni uwekezaji katika ufalme wa Mungu. Hakuna kitu ambacho utakinunua na iwapo una malengo ya kutaka kuwa impact watu, unataka kuweza kuempower watu, unataka kuweza kuinspire watu, na hao watu na wainspire sio kwa ubaya, unataka uweze kuwa inspired kwa lengo moja. Huo utukufu wote unamrejelea Mungu. Huo utukufu wote unamrejelea Mungu. Yeah? Utukufu wote unamrejelea Mungu wakati ambapo unafanya kwa sababu ya makusudi ya Mungu. Na hivyo wakati ambapo wewe mambo yako umeweza kumwelekezea Mungu, vile Mungu ataanza kushughulika na mambo ya kwako. Anajua huyu anahitaji kuvaa, anahitaji kukula, anahitaji kuenda ng'ambo, anahitaji kuanzisha huduma, anahitaji kufanya, kwa sababu umewekeza kwa Mungu. Anything that you invest in God huwa ina returns. Kila kitu ambacho unawekeza kwa Mungu, na Mungu anaona kabisa moyo wako, you've partnered na yani wewe pia Mungu ana mahitaji, akaona kwamba umekaa vizuri na yeye, hakika ana drop vitu hata unashangaa vingine hata hauhangaiki, hausumbuki, anakuwa ana drop tu, anavishukisha tu, unashangaa aje, kwa sababu kuna vile ameona kwamba kuna ameangalia kutoka ndani na akapima moyo wako. Najua Mungu haangalii mwili, anaangalia moyo.
Wanadamu wanaweza angalia mwili, amevaaje, anaishi wapi, amekuja aje, amepanda taksi, ana gari lake. Wanadamu wataangalia vitu vya visible, vitu vinavyoonekana, lakini Mungu anaangalia invisible, vitu ambavyo havionekani. Na hilo ndio bao la asubuhi.